Maafande majina mazito mazito, ukisikia Warriors. Nafasi hiyo sasa, Adam Said bado anaweka pembeni, inamiminwa ndani kule, Athman anaikosa, inaweka ndani kule, is goal for Green Warriors. Good evening Simba, good evening Simba. Hizo ni salamu hizo kutoka kwa maafande wa JWTZ Green Warriors. Bao la kuongoza katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup au kombe la shirikisho la Azam Sports. Joseph Marius Semok, kocha mkuu wa Simba, anadua nini kimetokea. Angalia movement nzuri sana, wakashindwa. Anaiweka ndani maridadi sana yule yule Hussein Bunu ambaye amehangaika sana. Shaki Charles Abel
Ni mabeki wa Simba walishindwa kujipanga na wamefanya uzembe ambao umewapa wapinzani wao bao. Tumeona mtu kama huyu Ali Shomari ameweza kuruhusu mtu anaruka kichwa mbele yake na kufunga ile bao. Kama ambavyo nilisema, Hussein Bunu ni mzoefu na anajua vizuri, anazifahamu vizuri hizi timu kubwa. Sasa unapomwacha aruke kama pale peke yake, matokeo yake ndio haya hapa.
hapa anasema ala, nini kimetokea? Anahamaki kweli. La ufundi lile la Simba na wachezaji wa akiba wamekuwa katika tafaruki sana. Anajaribu kwenda tena kwa mara nyingine, weka ndani kule, gonga besela ile hapa na lek. Sharubu za mnyama hapa zinatikiswa,
Nadhani wamerudi mchezoni na wamekuwa wakipatumia zaidi upande wa kulia kwa Ali Shomari ambaye
wanashambuliwa wao sasa. Boko weka ndani kule, walitaka Simba wafanye ile kwamba kushangilia kwa zamu, wamekoswa sana. Angalia walinzi wawili wote Charles.
ndio maana nikasema Ali Shomari mechi inaonekana tayari imeshamshinda. Amekuwa aki
Weka ndani kule, nagonga, anaondosha tena. Green Warriors wamekoswa na wenyewe wamekoswa. Shujaa pale ni Edward William, Captain Hussein Bunu, mfungaji wa bao la Green Warriors, mashujaa wa kijani hao. Wanasema unaweza uwezi ukajiita labda
idadi ya washambuliaji pale mbele, kwa sababu Boko alionekana yuko peke yake na mipira mingi ikawa inapotea na kosa msaidizi.
kichwa na mimina ndani kule, anaukosa mlinzi yule. Refa anasema mkwaju wa penalty. Mnyama Simba anapata penalty hapa. Joseph Marius Yamok. Hawana furaha. Tazama kilichotokea Charles.
Ulimgonga mkononi, na kwa mazingira kama yale ni kwa waamuzi kama Israel Mkongo ambao wanasimamia kwa dhati sheria 17 za mpira, ni nadra sana kuacha tukio kama lile.
Shaban Dila atakuwa ni warrior kwa maana ya shujaa ama ni John Bocco. 1-1. John Raphael Bocco mara nyingi sana amewanyanyua mashabiki katika uwanja huu wa Azam Complex akicheza Azam FC kombe la shirikisho la Azam Sports. Alifuata Shaban Dile, lakini mpira ulikuwa na kasi, na katika kanuni za kupiga penalty, piga kwa nguvu kama unaua nyoka.
Alichokifanya Boko ni
John Bocco amejivika taulo, anaingia ndani ya penalty area. John Bocco weka ndani kule, nafasi ya uzuri kwa Simba. Shaban Mohamed Dihile ameshatoka, inamiminwa ndani kule kwa captain ile Simba tena. Nyoni Ndemla anamwekea Nyoni, anaingiza ndani kule, cheza kwa kipa Shaban Dihile, Mungu imekufa.
walijaribu kupigana pasi mbili tatu, Ndemla pamoja na Erasto Nyoni, na Erasto Nyoni akamchungulia John Kitandu ambaye hata hivyo kimo chake kilikuwa ni kidogo kulinganisha na urefu wa ile cross.
Msamiru Yasin Kitandu aliogelea ile Dile, shuti la Moses Kitandu, pasi msuso ile
Nadhani John Bocco anajaribu kuonesha jinsi gani alivyo na uzoefu, kwa sababu
na Mohamed Hussein, roho juu wale wa Simba, weka uzuri sana, poteza nafasi ile, bado kibendera juu kwamba ni offside. Hiyo ni offside.
Huyu Moses Kitando aliua vizuri na sikuona sababu ya kudeshi na alivyodeshi tena kupiga hapa, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kupiga moja kwa moja na kutokana na lile eneo ambalo alikuwepo.
Yes. Cheza uzuri Mdindi. Warriors, dakika 90 zimekamilika. Hawezi kuamini kilichotokea. Scoreboard 1-1. Shaban Mohamed Dihile, kadi nyekundu iliyotokana na kadi ya pili ya njano. Anaonyeshwa kadi ya pili ya njano Adam Saidi, hatimaye kadi nyekundu. Mechi kimemalizika 1-1. Green Warriors, mashujaa hawa kijani, wanawakamata kooni mabingwa watetezi Simba. Sasa kitakachoamua ni umakini kwenye kupiga mikwaju ya penalty ambao unasema haina mwenyewe. It is tough game, huwezi kuamini, lakini this is football brother.
Yeah. Ni penalty nzuri, amekwenda amekuwa na utulivu na amemhamisha golikipa Aishi Manula.
Aishi Manula ameenda Mbagala, penalty hiyo inakula zake njia, inakatisha kwenda Mwenge. Cheza maridadi sana mkwaju wa penalty ule. Nani kumchengua mwenzake? Erasto Nyoni kamchengua golikipa Shaban Dihile. 1-1. Sema inaonekana asubuhi na mapema.
Na siku zote penalty ya kwanza ina angalau huaga inawafanya wachezaji, inawapa wachezaji wengine hali ya kujiamini. Naona Dila alijaribu kuifuata lakini nauli ilishia njiani.
Angevunja nyonga pale Dihile. Aliwekewa mbali sana. Zishikonda nakwambia ala goli. Anakwenda kucheza sasa mlinzi yule wa Green Warriors Amir Haji. Amir Aishi Manula kwa mara nyingine tena amekubali mkwaju wa penalty wa pili ukifungwa na Amir Haji 2-1. Pia mambo ni hapa hapa. Aisha alikwenda kama Dihile alivyofuata Nyoni, lakini akaishia kuogelea tu, kapiga mbizi.
Wapigaji ambao wanatumia miguu ya kushoto mara nyingi wamekuwa ni wapigaji wazuri sana wa mikwaju ya penalty. Umeona Amiri Haji amepiga penalty nzuri, hata Erasto Nyoni amepiga penalty nzuri.
Wa dhahabu Diamond Foot umeamua. Mguu wa almasi wa Shiza kichwa ya kushoto unampoteza. Aliona, lakini Shaban Dihile, japokuwa mpira ulikuwa na kasi sana, 2-2, asingeweza kuona Dihile, kajilaumu sana, lakini hakuwa na la kufanya. 2-2. Hapa sharubu za mnyama zinawaka moto. Juma Mdindi, Juma Mdindi, Aisha akiwa amepiga goti pale pale. 3-2.
Mchezaji wa zamani wa Ruvu Shooting.
Juma Mdindi akapiga magoti kabisa. Aishi Manula hakuwa na la kufanya kabisa. Ukisikia mtu hakuwa na la kufanya ndo hiyo. Mpaka sasa Green Warriors wameweka kambani mikwaju mitatu wa penalti yote. Simba nao wameweka miwili. Penalti ya tatu Boko ndo alifunga goli la kusawazisha kwa penalti. Sasa katika mikwaju ya penalti atafanya nini? Atafanya nini? Boko ndani! John Raphael Boko anafunga mkwaju wa penalti ukiwa ni wa pili katika mchezo huu, kwa maana ya dakika 90 alifunga mkwaju wa penalti, goli la kusawazisha. Kamaliza Dihile ambacho anakifanya penalti karibia zote anazifuata, lakini anashindwa tu kuzifikia.
Yeah.
Kama itaendelewa ama wataendelea kucheza hivyo, huenda Dihile akaja kufanya kitu kikubwa na cha ajabu. Anakwenda kucheza mkwaju wa penalti yule Zuaku Mgala. Zuaku cheza Manula! Aishi Salum Manula kabla ya kuanza kupiga mikwaju ya penalti, nilisema credit zake ni pamoja na kucheza mikwaju ya penalti. Green Warriors wanapoteza mkwaju wa penalti, zimeclick.
Yeah, ni hesabu zimeclick. Kwa sababu alimdash yule Zwaku na Zwaku akampeleka upande wake wa kulia ambako alifuata. Sasa Nadhani sasa pressure inazidi kuwa kubwa kwa upande wa Simba kwa sababu lazima wapate penalti yao inayofuata ili angalau waweze kuwa katika hali nzuri. Namuona Mwinyi Kazimoto
Imepigwa filimbi ndo anarudi nyuma Mzamiru Yassin. 1, 2, 3. Mzamiru Yassin kakosa mkwaju wa penalti. Katoa nje kabisa ile. La haula. Mzamiru Yassin
anazidi kuongeza pressure upande wa timu yake.
3-3. Green Warriors wamekosa penalti ambayo ilichezwa na goalkeeper Aishi Manula. Tabu. Katoa nje kabisa. Penalti ya tano hiyo kwa Green Warriors inaenda kuchezwa. Mzamiru Yassin kambia kaka, umetua. Wawili tu pale ndo wana msalaba. Mpingi amekosa, imegonga mwamba. Wamekosa penalti ya pili Green Warriors. Penalti ya tano na ya mwisho kwao. Pambano huu Mpingi ameshindwa kufanya vitu vyake.
Alimpoteza vizuri Aishi Manula, lakini kwa bahati mbaya mpira ukagonga mwamba ukatoka nje. Penati hazina mwenyewe.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior, penalti ya kuamua hii. Hatima ya Simba, hatima ya Simba, hatima ya Simba, hatima ya Simba, amekosa again, anakosa penalti Mohamed Hussein, anatikisa kichwa. Oh, Mohamed Hussein kumezimi linamzunguka pengine kwenye kupiga mikwaju ya penalti.
Na hizi ni penati mbaya sasa zinazokuja, kwa sababu ukipoteza mwenzako akifunga, shughuli ndio inakuwa imeishia hapo.
Mikwaju mitano ya penalti imekamilika kwa timu zote mbili. Sasa ni ile moja moja. Sasa mtaani utasikia kuda dadeki hapa, tushike roho. Idi Nyambi, Idi Nyambi kwa upande wa Green Warriors anakwenda kucheza penalti ile. Aishi Manula, Nyambi anakwenda kupiga. Nyambi huyo, Nyambi, Nyambi maridadi sana hii. Oh, kule juu anakotagia njiwa, kaiweka pale pale. Sasa zamu ya Simba, manake Simba wakifunga wataendelea, wakikosa Simba.
Shughuli ndio inakuwa imeishia hapo.
Sasa ukisikia mtu amebeba msalaba ndo hapa, ukisikia mtu kabeba lawama ndo hapa. Penalti nzuri sana amefanya Mkude Jonas. Mkude Jonas anakwenda kuamua hatima ya Simba. Shaban Dihile against Mkude Jonas. Sikiliza kupitia UFM, tazama kupitia Azam TV, Azam Sports. Mkude Jonas! Simba bye bye. Simba bye bye. Simba bye bye. Mabingwa watetezi wa Azam Sports Federation Cup, wekundu wa Msimbazi Simba wanavuliwa ubingwa raundi ya pili msimu wa tatu. Mkude Jonas kakosa. Green Warriors walimbwende watasema nini mtaani? Watazungumza nini? Wataeleza nini? Bingwa mtetezi anavuliwa mapema kabisa raundi ya pili. Green Warriors ni Warriors, ni mashujaa. Green Warriors ni mashujaa. Bye bye. Bye bye Simba.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.